Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kaidate maze tutasemanga wase wapatane, wapendane, waoane, wajaze dunia ama namna gani? So guys, leo maze niko hapa na jamangu wa power. Nilikuwa na jamangu wa power kwa show maze, tukashoot video, tukapost video, jamaa akaenda viral na wase wakachangamka, warembo wakachangamka. Unfortunately, kwa neema ya Mungu ama niseme aje, kuna mrembo mmoja akatokelezea maze, akamaliza jamangu wa power moyo, jamaa akabambika naye kabisa. We, hata tusiongee mingi, zumua. Umezoom? Zumua bwana, watu wajue tunaongelea nani. Ni aje bwana?
Poa sana.
Kumbusha watu unaitwa nani?
Naitwa Eliud.
Anaitwa Eliud eh. Tulikuwa na Eliud kwa show maze, ukiangalia video za hapo nyuma, tulikuwa na Eliud kwa show, tukashoot interview yake na tukapost, na kuna mrembo pia akatokelezea. Warembo wengi sana walikuja, but kwa warembo wote mmoja ndiye alibahatika. So jamaa akasema ako na mrembo anataka alete tupige na stone tuone rada ni gani ama ni aje?
Ni hivyo tu.
Ehe. Haya, umesema unaitwa Eliud, si ndio? Kumbusha watu unatoka wapi?
Natoka Busia.
Unatoka Busia. Hapa Nairobi unakaa wapi?
Nakaa Mlolongo huko.
Wewe ni msee wa Mlolongo. So bro, ulinitext mazi ukaniambia ulikuwa kwa show, si ndio?
Eh, nilikuwa kwa show.
Tukashoot video eh?
Kashoot video.
Tukapost, alafu baadaye ukaniambia unataka kurudi kwa show, unasemaje?
Nasema mimi naweza ambia wanaume nimeshabati.
Ah, sasa haya, ulinitext ukisema aje?
Nilitext nikikwambia nataka mtu yenye ako serious wa kukaa naye. Eh.
Ehe. So tukashoot video ikaenda viral vizuri na mtu akikuja. Uko na mtu?
Eh, niko na mtu.
Ehe, bila kupoteza time tusipoteze muda. Come come come. Kwa hapa na mrembo mazee, mrembo ndiye alianguka na hi.
I'm fine.
Ehe, simama tu hapo kidogo. Wacha niwatenganishe tu dakika moja ama ni aje?
Yeah.
Direct umezoom mrembo?
Yeah.
Ni mrembo si ndio? Guys confirm bwana. Bwana uliangukia mali safi bwana.
Yenyewe nilijaribu.
Eh?
Unajua before angue mali safi unajaribu kujitetea kwanza. Unajieleza yako yote pia ajieleze ndio sasa ndio mpatane. Eh.
Sasa mrembo unaitwa nani?
Naitwa Eliza.
Unaitwa Eliza. Eliza umetoka wapi?
Makueni.
Wewe ni msema Makueni? Wewe ni Mkamba?
Yeah.
Ehe, Nesa?
Nini sasa kwa hiyo?
Ndio hiyo sasa. So Eliza, uko na miaka ngapi?
Kana 24.
Uko na 24 years. Do you have maybe a kid?
Yeah.
Uko na mtoto. Sasa Eliza, ulini text WhatsApp?
Yeah.
Eh?
Yeah.
Haya, ulikuwa unasema aje ukini text?
Ngoja kwambia nataka mtu ako serious.
Unataka mtu mwenye ako serious. So guys, nilipost video ya Eliud na Eliza pia akaona video, akanitext akaniambia ni aje, nipe Eliud na maana ako sawa. Mimi naye nikafanya hiyo jambo nikawa connect. So jamangu hapa alinipigia akaniuliza tuko wapi, akasema at least akuja alete mrembo bwana, tuhakikishe tuone kama ni mrembo na tumeona yenyewe ni mali safi ama ni aje?
Ni hivyo.
So far mrembo ako aje?
Ah, mrembo mimi napendanga ule mtu yenye anajieleza ukweli wake. Mrembo alijieleza pia mimi nikakuja nikakubaliana naye. Unajua mimi sitaki mtu mwishowe tena mmetengana. Eh.
So mrembo alikuambia ukweli yake wote.
Mrembo aliniambia ukweli wake yote. Hakuna yenye kitu yenye alinificha. Eh.
Haya, so far Eliud ako aje?
Ako fiti sana.
Eh?
Ako sawa.
Ako sawa. Mabonga bonga naye?
Eh, tumeongea naye. Eh, ako sawa.
Unaona ako sawa.
Yeah.
Venye alikwambia unakuja kwa show maybe kuweka public, ulikuwa na wasiwasi ama ulikuwa comfortable?
Mimi kwa sawa, sikuwa na wasiwasi.
Ulikuwa na wasiwasi. Tunatakanga hivyo bwana, ukipata mtu unakuja pia unaweka public, ndio in case kama uko hapo wewe ni mwanaume maybe ulikuwa umeona umesema Eliza.
Eliza.
Ulikuwa umeona Eliza mahali, kama uko na jambo jambo, kaa mbali bwana, sasa Eliza ako na wake ama ni aje?
Poa, hiyo ni
Na kama ulikuwa hapo nje pia umemezea Eliud, Eliud pia ashapata mtu ama ni aje?
Ni hivyo tu, nishapata mtu.
Haya sasa mrembo songa hapo. Unajua niliwatenganisha kimakosa, si ndio? Sasa nataka sasa bro uambie Eliza at least mbele ya kamera maneno yako ya mwisho maybe nini ulimpenda kwa nini na kulikuwa aje?
Mimi nilimpenda, si ati nilimpenda kwa sikuwa nimekutana naye kwanza before kama hujakutana na mtu, before conversation inaendelea kwa simu hivyo unaona vile mtu anajiongelesha. Ukipata ule mtu yenye anajiongelesha anaenda opposite, huyo sio mtu yenye ako straightforward. Eliza alifunguka roho akaniambia ukweli wake yote, akanieleza ako na hivi na hivi. Pia mimi nikamueleza mimi niko na hivi hivi, nikajieleza tu ukweli wangu yote. Ndio hapo ndo tukapatana naye. Eh.
Haya Eliza, ni nini likubamba maybe kwa Eliud?
Nilisikia venye anaongea, mimi nikamsikiza, nikamwambia ukweli, akaniambia ukweli. Mimi nikawa mtu ako serious. Tukaanza kuongea, ndio sisi leo tumekuja huku tukasema tukuje. Yeah.
Ni ile maongezi yake ulisikia vizuri na akakubamba ukaamua mkuje huku leo.
Yeah.
Guys maze, kama uko hapo nje maze, at least unaona Eliud na Eliza. Majina zimeendana, Eliud Eliza ama ni aje? Wanaweza jiita Eli. Ah, iende vizuri ama ni aje?
Eh.
Ehe. So guys, kama uko hapo nje maze, uko single, unataka mtu ama unataka kuwa kama Eliud na Eliza, inbox hapo WhatsApp 0795968188. Niambie Sentava maze, nimeona mtu kwa show ama niko single, nataka mtu. Nitakureach out tuone venye kunaenda. Haya bro, umesema uko na mtoto?
Yeah.
Uko naye hapa Nairobi ama ako nyumbani?
Ako nyumbani.
Ako nyumbani. Bro, ushaona mtoto maybe ama bado?
Bado sijaona, alinitumia picha na nikaona nikaconfirm. Unajua mtu akituma picha ni kama hakuna ukweli. Ukiona mtu ukimuelezea nifanyie, ukiona afanyi, huyu hayuko serious.
So uko comfortable na yeye?
Niko comfortable naye. Tunaweza sukuma maisha sasa.
Congratulations bwana, uko happy? Ulikuja hapa ukachapa interview bwana. Hiyo siku tulikuwa hapa na watu lakini hakuna ule ulibahatika, na kila mtu anakuanga na time yake, si ndio?
Hivyo kila mtu anakuwa na time yake. Hata naambia mabeste, wewe ukikuwa tu usikue na haraka haraka, wewe unakaa tu unatulia, mtu mwenyewe akikubali, ita yeye kando, ongea na yeye muone vile mnasemezana.
Sasa nataka ufanye hivi bro, tukimalizia uangalie Eliza, umwambie maneno yako ya mwisho tukimalizia.
Eliza mimi nimeshampenda tu hivyo.
Ndio huyu hapa, ndio huyu hapa.
Nasema nimeshampenda.
Eh?
Nimeshampenda. Huyu ni wangu, huyu hakuna mtu anaweza ninyang'anya.
Huyu ni wako, hakuna mtu anaweza kuja confuse.
Maybe akuje tu na njia nyingine, lakini akuje na ile njia ninajua haiwezi mchukua.
Haya, we mtu anaweza confuse.
Hapana.
Eh?
Siwezi. Yeah.
Unakufa na Eli.
Yeah. Yeah.
Haya, hebu ambia Eliza ati Eliza Eliud, majina inaendana ama ni aje? Hebu ambia Eliud jambo lako la mwisho tukimalizia.
Tunaweza mwambia Nampenda sana.
Ndio huyu ehe.
Siwezi fanya kitu chochote. Niende kando na yeye. Yeah.
Huwezi fanya kitu yote ambaye itafanya mwende kando.
Yeah. Yeah.
Guys maze, kama uko hapo nje maze, una at least tunafuata, unaona venye kuna tunaendelea. Sasa kumalizia hii sasa ni ku make sure watu wako pamoja. Mtu anakula tight hug, tunapiga makofi, tunaona mambo iko sawa, iko sawa. Wenye wako hapo nyuma mpiga makofi bana. Mko sawa? Haya, mko ready?
Tuko ready.
Uko ready?
Eh.
Haya, ndio hiyo sasa, ehe. Ehe, ndio hiyo, ndio hiyo, makofi, makofi. Ehe, bas. Guys, maze tunafurahianga sana, tukiona hivi maze, na pia tunashukuru ulikuja kwa show na roho moja, na pia at least tumepata mtu, tunashukuru muda ama ni aje? Tunashukuru Mungu.
Ni hivyo tu. Unajua mimi nilisema nikipata lazima nikuje. Sasa kwa sababu sizipata alafu tena niende hivyo. Anything inaweza happen huko mbele tena usikie tena nimerudi show.
Ni vizuri by the way, ni vizuri kuweka vitu public. Juu ulikuja hapa na tukapea mtu hapa, na ni vizuri pia umeweka public, ndio at least mtu akikuja mtu anakaa akijua ushapata mtu, na pia kama mtu alikuwa anajua Eliza mahali, anajua Eliza ashapata mtu ama ni aje?
Eh, hiyo ni sawa.
Guys maze, it has been good. Kama hapa ni YouTube, subscribe. Kama ni Facebook, follow. Kama ni TikTok, follow.